Abi uko wapi? Ah, toka nimepigia haipiti, kulikoni? Ah, dada njoo ule. Mimi sitaki kula bana.
Kwani?
Mchumba wangu nimemkosa, hata simpati huyo muda wote nishamtafuta siku nzima siku nampata.
Sasa ndio unafuna kata kula.
Sina apeti.
Labda yuko busy na kazi, labda simu imezima, hawezi kujua, mtandao ni mbaya.
Kuna ubize gani wa kunizidi mimi lakini?
Hawezi kujua tatizo ni nini. Wale ni watu wa Ulaya, ni mtu anakuongelesha kila siku. Sasa unapaniki nini?
Sasa imekuwa je siku nzima lakini hata kama hizo connection za siku nzima.
Si ndio wewe na subra, sasa usubirie siku ya haijaisha ingaliki. Twende ule.
Nenda ukule, mimi sina apeti.
Twende ule. Sasa wewe hauamini kama atakuja kuongelesha. Kwani kuna shida naye? Ana tatizo na wewe, mmegombana au kuna tatizo lolote?
Labda ningejua kama tumegombana ndo ningeelewa kuna shida gani.
Sasa hamjagombana, hamna tatizo. Wewe subiria, atakwambia tatizo ilikuwa ni nini. Twende ule.
Sitaki kula mbona ning'ang'aniza? Acha kunichosha kwanza bana.
Cha. Lakini usijinyime raha sasa.
Kwa nini lakini? Ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Hebu ngojeni kwanza. Kaka sogea kwanza kidogo, sogea. Jana kuna mgeni wangu alikuja hapa.
Kulikoni?
Maana mwenye siwaamini, wenda mmenifitinia.
Mgeni?
Mgeni gani?
Mchumba wangu alikuwa na surprise yangu. Sasa ilikuwa jana lakini mimi sijaona chochote. Au mlisubiri sana nimeenda kulala, mkafika mnafanyia yale mambo yenu. Maana mwe siwaamini.
Mambo gani tena?
Kuna mgeni alikuja hapa jana?
Mimi sijaona mgeni, mimi jana kutwa nzima nimeshinda. Sijatoka hapa, lakini sijaona mgeni.
Sasa mbona mchumba ameniambia eti kuna surprise alinitumia jana na tulikuwa tushaongea kama jana panapaswa kuja surprise yangu. Alinihakikishia kabisa kama surprise alikuja kabisa.
Anakwambia hapa amekuja mtu hapa. Mimi sijaona mtu hapa.
Inakuwaje sasa? Au umepotea?
Labda kapotea, maana hamna aliyekuja jana.
Subiri kwanza. Au yule kaka, kuna dada mmoja alikuja jana, lakini maskini maskini hivi, omba omba. Inawezekana kwa ni ule ambaye nilimuita eti nikafungulie. Nikaangalia ni nani.
Unaweza kula concise. Hivi unataka kufananisha mchumba wangu na ule umbaomba? Ule mnukacho ndio kunafananisha na mchumba wangu?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Eh?
Sasa ndo mtu ambaye amekuja mwa hii nyumba jana.
Ngoja kwanza. Funga mdomo. Hivi kweli unaona mchumba wangu mimi ni wa kunitumia mtu mchafu vile eti akuje kuniona mimi? Hawezi.
Mimi nimewazia tu, maana ndo mtu ambaye ameingia mwa hii nyumba jana. Hatuna mwingine ambaye amekuja jana isipokuwa huyu.
Dada, baki na mawazo yako na iwe mwanzo mwisho kuanza ujinga.
Au utakutana ni yale yako ya kutokupokea wageni hivi.
Wageni, hata iwe mgeni sioni kama naweza kumtumia mgeni kama yule.
Kwanza alipokuja alimpokea?
Kama yule nimpeleke wapi? Nilimtuma shosta kaenda kupokea.
Ndio maana nakwambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Ukimaanisha?
Ole wako isiwe ndo surprise ambayo amekutumia.
Oh.
Hivi kweli itakuwaje tutakapogundua huyu aliyekuja ni ndugu yake?
Usijali hata haigunduliki. Kitu kama hicho hakiwezekani kwa mtu wa Ulaya kama yule. Yeye na huyo uchafu wapi na wapi?
Tuendelee zetu. Achana naye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sasa wanangu,
Naam.
mnajua kilichojiri katika nyumba yetu hii? Bi mzuri, malkia ambaye yeye haambiliki, hashikiki. Hivi nakuuliza swali, ule ambaye ulimfukuza mlangoni ukimwita omba omba, unajua ni nani?
Ndio.
Ona kwanza uso wake, mapozi, si sawa? Basi imekula kwako mwanangu. Mtu asiyejua dini hana maisha. Dini ndiye mwongozo wa maisha ya binadamu. Kwa taarifa yako sasa, ule ambaye ulimwona omba omba aliyekuja hapa kwa nyumbani kwetu ni dada yake na mchumba wako.
Subhanallah.
Mchumba wako ndo kamwambia jifanye maskini ili aone ukarimu wa mke ambaye anataka kumuoa, mke wake mtarajiwa. Ndo akaja akajifanya omba omba ili aone unamkirimu vipi, na ndiye maana ilikuwa ni surprise. Na ukitizama na muda aliyekwambia kama mgeni wako atakuja ndio ule ule muda ule dada alifikia, ilikuwa ni saa 9. Ongo kweli? Ulifanya nini mwanangu? Aibu iliyoje! Umemfukuza kwa mate, kebei, matusi. Hivyo ndivyo ulivyofundishwa kukirimu wageni. Mtume anasema atakaye mkirimu mgeni wake amefadhilisha. Amefadhilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemkebei, umemtukana na mate. Dada, yani baada ya ule dada ndo mume wako mtarajiwa. Kwanza hivi hata siwezi kumuita tena mume wako mtarajiwa, maana sioni kitakachoendelea.
Lakini mama, sikujua kama ni yeye. Ningelijua hata singefanya chochote. Yale yote niliyomfanyia singeyafanya mama.
Sasa wewe, kwa hiyo mtu ambaye anakuja inabidi umjue ni nani. Ndiye maana mtu unampokea yoyote ule, awe maskini au tajiri. Maana sisi sote ni binadamu, tumeumbwa kwa udongo na kesho tutarudi kwenye udongo. Ule anaweza kuwa ni maskini wa ukweli ana shida, huenda kesho na wewe shida ikawa kwako. Sasa umefanya nini unakosa mwanaume ambaye unampenda? Sababu ya kiburi, jeuri, tabia mbaya. Tabia yako mbaya ndio inakosesha mwanaume mpendaye. Alafu ule ndiye mume wako mtarajiwa anafuata mgongoni, dada yake. Alafu ule ambaye ulimwambia akamtizame ndio mwenye anapata sifa tukufu kwa kukirimu mgeni. Kampa maji mtu ana kiu, umeshinda kumpa maji. Utampa nani wewe? Akutenda ni kwako ndio kamuia wageni wake na njaa. Hauwezi hata kukirimu wageni wake. Inakuwaje sasa hivi? Nakuuliza swali, inakuwaje?
Lakini mimi sikujua.
Ndio unajua sasa. Kila siku asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kaka wako alikunasihi, mdogo wako alikunasihi, mimi nimeshasema mpaka nimechoka. Na kila kitu mwanangu, kama hakina ibada hakina baraka. Ukulimtia Mwenyezi Mungu nyuma ukatia penzi mbele. Sasa Mwenyezi Mungu anakuonesha yeye ni nani na ana uwezo wa kufanya nini kwako. Ndiye maana mwenye akili kila jambo unamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda ungekuwa unafanya ibada, Mungu angelilinda penzi lako. Labda ungekuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu, haya yote yasingefika. Lakini Mungu umemfanya kama hayupo. Ukaona maisha yako na mapenzi yako yako wapi leo? Hayo mapenzi yako wapi Shaima? Nilikwambia kunisikia. Unanitia kichefuchefu. Utafikiri kana kwamba kutoka tumboni mwangu. Da. He. Allahu Akbar.
Mama, hichi kitu kinaniuma sana tena sana, sababu nilimwambia
Mtihani.
Nilimwambia kabisa, yani hii tabia yake ya kutopokea wageni vyema inaweza ikamsababishia hasara.
Ndio hiyo.
Nami nimejaribu kumwambia kadri naweza, lakini alikuwa ananitukana kila siku.
Nilimwambia
Sasa amejifanya mama mwenye kujua matusi, mama mwenye kuambia wenzake vibaya. Haya sasa, huyo bebi wako sijui unamuita bebi kila siku mpaka na ibada inakushinda, yuko wapi?
dada, wewe si nakwambia, lakini si nakwambia.
Mimi nasikia na kichwa kinaniuma, basi mimi naenda kulala.
Kadhalika sasa tutaki kutukaribia. Sisi tunataka kukana mtoto mwenye hana mwelekeo kama wewe. Yaani si hata huruma wa mbali sina kwa tabia yako chafu.
Nilimwambia huyu akawa ananijibu kwa kebei ya maajabu.
Mimi sijui mtoto alitoka tumboni, Mwenyezi Mungu. Yaani tumbo hili linazaa kila aina kweli. Mtoto nimemfunza kila kitu. Aibu. Aibu.
Mimi gisa ameniambia, amenikuta ndani. Kaangalia ile uchafu uko kwa barabara ongee nao. Sikuja.
Jiwaze. Binadamu mwenzake anamuita uchafu. Kana kwamba yeye anajua maisha yake ya kesho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naam, Rahma, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Nafikiri kama unavyoona hapa ni nyumbani. Kwanza kabla ya yote nataka niseme samahani sana. Niombe msamaha sana kuwa huwa sio tabia yangu kusema uongo, wala sio tabia yangu kuigiza kufanya mambo maajabu, lakini masuala ya ndoa ni masuala niseme sensitive ni Kiswahili ni aje. Ni masuala ambayo yanatisha sana, sababu ni kitu cha unapaswa kuwa na uhakika nacho, ni maamuzi ya maisha. So kusikia mdogo wangu ambaye ni mdogo wangu wa kipekee, ni sisi hawa hawa wawili kwenye familia, anataka kuoa, ni kitu chenye nilisema lazima nikichunguze sana. So ndio maana umeona nimekuja vile nyumbani kwenu nikiigiza kuwa mimi ni mtu maskini na kuombaomba. Nilitaka nione tabia rasmi ya mchumba wake ambaye ni mkubwa wako. Kwa hiyo nafikiri ambayo yalitokea umeyaona, na nafikiri hivi unaweza ukaelewa sababu ya mimi kufanya kile ambacho nimekifanya, kwa kuwa nimegundua kitu kizito sana ambacho hakikufurahisha kidini, kitabia. Nisikuchoshi sana. Kwa ufupi, nimepita hapa sababu kwa ukweli mimi kama dada yake na Sultan, kwanza nimekufurahia. Nimefurahia tabia zako, maadili yako, ukarimu wako, sio tu kunipa maji ya kunywa hadi ukajitolea pesa. Subhanallah, yani umedhihirisha uke mwema kabla hata ya kuwa mke.
Kaka, hivi kweli mimi Sultani ni wa kunikataa kweli? Kisa kale kakosa kadogo nimefanya na uzuri wangu wote, urembo wangu wote, kisa kakitu kadogo tu. Hivi kweli nina kasoro gani mimi mpaka nikatae?
Dada yangu, sikia nikwambie. Kiukweli kwa uzuri mashallah unao kabisa, Allahumma barik, lakini una kasoro nyingi sana. Hauko msikivu, tabia zako hazifai kwa binti kama wewe. Wewe unakuwa mtu wa kupuuza ibada na wa kupuuza sala. Hicho kitu hicho kinafanya hiyo nuru yako, huyo uzuri wako kuwa giza tu. Inafanya nuru yote iwe giza.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimefurahisha hadi familia nzima, wajomba zetu, washangazi. Nilikiwaambia kwa kweli, na ndiye maana nimemshauri mdogo wangu sana kuwa ambaye anafaa kuwa mke ni wewe, hapana mkubwa wako. Na ni kitu chenye kakangu pia amesapoti bila kutaka kufikiria, bila kutaka kukuona, bali kusikia tu hizo tabia, sababu yeye anaangalia ucha Mungu, anaangalia tabia. Yuko tayari kukuoa kwa mahali yoyote ambayo utakuwa umemwomba.
Mimi nimekuelewa, nimekusikia vizuri sana na siwezi kukulaumu kivile, maana ulikuwa na haki kufanya hivyo, kwa sababu hata Mtume anasema licha kwa kuwa ambaye ni mzuri, lakini tujue na tabia zao, sio vibaya. Ulikuwa na haki kufanya hivyo. Na Lakini kuna tatizo kidogo kwa hilo. Maana ule ni dada yangu, licha ya maovu yake, ya matatizo yake, siwezi nikakurupukia kukubali hivyo hivyo.
Sikia nikushauri kama mkubwa wangu. Yes, ni kweli umekosea, ulichokifanya sio kizuri, sio kizuri kabisa hata kidogo. Lakini kumbuka kuwa mlango ya Allah daima ipo wazi. Mlango wa toba uko wazi. Usikati tamaa katika rehema za Allah. Mtegemee, rejea kwa Mola wako. Wewe rudi kwa Mola wako. Na insha Allah ikiwa Sultani atakuwa ni kheri kwako, basi atarudi tu. Na akiwa ni shari kwako, huenda ndio sababu Mungu alitumia hiyo njia kwa kufanya akuepushe mbali naye. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Hata hiyo ndoa nikiifunga siwezi kuifurahia kivile, maana tabaki na chuki na mimi. Juu licha ya matatizo jinsi alivyo tabia yake, lakini anampenda sana kaka yako. So siwezi kufa na kumuumiza kivile, na inabidi kwanza pale taratibu nimwelezee, akiridhia mimi sina kipingamizi, lakini asiporidhia itakuwa ngumu kwangu, maana dada yangu nampenda na madhaifu yake yote.
Na inshallah, kwanza nashukuru kwa kuipa fursa hii na kwa kuwa tayari kufikiria hili jambo. Ni vyema utaongea na dada yako, inshallah utatufahamisha, lakini kama ukifahamu kuwa kabisa hapa tuko tayari kukupokea kama mmoja wa familia yetu inshallah, na pia tuko tayari kuja nyumbani na kumwelezea mama moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kufikisha kwa dada yako, kufikisha kwa mama yako, muda wowote utakaotuita na kutukubali tuje nyumbani, inshallah sisi tutafika.
Wewe cha kufanya hapa, rudi kwa Mola wako, rudi na speed ya 4G. Yani usi mtu akupuuza ibada, usi mtu akupuuza sala, amka usiku uswali, fanya istikhara na Mwenyezi Mungu inshallah atakupa majibu. Sawa? Basi tuingie ndani, usiwe na huzuni, usihofu wala usihuzunike.
Sawa, inshallah. Sasa nitaongea na mama na wengine wote.
Haina shida, acha nikushinikize.
Sawa.
Sasa naambia wewe, uliniambia kwamba ule kaka yake Sultani, ule kijana wa Ulaya, sijui amekuitisha. Kwa nakwambia nini?
Yaani mama, sijui hata cha kufanya, sijui niseme nini. Ni mawazo tu. Mimi nimeenda pale. Yule dada yake akaniambia kwamba Sultani amenifurahia ya maajabu.
Allahu Akbar. Eh?
Sio tu Sultani mwenyewe, familia nzima, hasa yule dada yake ndio sisemi.
Subhanallah, kweli?
Yaani mama, mimi sijui cha kufanya. Nafika nawaza huku dada yangu na mjua binti yako. Sitakuja mimi kunichinja. Ananiambia atanipasua, leo atanichinja sasa.
Kiukweli huu ni mtihani, si jambo lepesi, ni mtihani sana, kwa sababu inabidi kuangalia kitu ambacho kisije kavunja undugu. Sababu undugu ni dhamana, undugu ni kitu kikubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nafikiri usikimbilie kuchukua maamuzi. Ongea kwanza na dada yako, mwambilishe ukweli. Akiliridhia mwenyewe safi, kwa sababu yeye hajachumbiwa, hajaolewa. Kinachokatazwa ni wadada wawili kuchangia mme iwapo wote wako hai na wameolewa. Lakini ule hajachumbiwa, hajatumiwa barua nyumbani wala chochote, aliharibu mwenyewe. Sasa hii ni fursa au bahati ya ambayo inataka kwenda kwako, na hauwezi ukajikataza bahati ambayo Mwenyezi Mungu labda alikupangia wewe. Ila nitakachoshauri kama mzazi ni kwanza aridhie Shaima, kwa sababu kama hakuridhia hakutakuwa furaha ya ndoa, pale itakuwa uadui, kitu ambacho siwezi nikapenda nione watoto wangu na uadui. Pamoja na ule ni mjinga, lakini pamoja na hivyo siwezi kupenda pa uadui baina yenu. Kwa hiyo wewe utakaa na Shaima chini, umueleweshe, utamuona jinsi alivyo. Hata mimi nitajaribu kuongea naye, ikiwa amekubali sawa, ikiwa amekataa, Mwenyezi Mungu atakupa mwingine mwanangu.
Sawa, tajaribu, lakini na hofu mama. Yaani Mungu tu aniepushe kile ambacho kitatokea. Maana anavyompenda yule kaka.
La, Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu ni mwamuzi. Ukifanya istikhara, Mwenyezi Mungu atatuamulia inshallah.
Sawa sawa, tuone.
Lete sasa chai. Lete chai mama ninywe.
Kwa hiyo unasema kiwanja kiko ku $50,000. Hatuwezi kukiacha kwa hiyo bei. Sasa wewe fanya hivi. Tunajua tunahitaji eneo la ujenzi. Yeah, so dakika 15 ndakurushia hizo hela utaziona. Okay. Yeah, kazi. So, plan yetu inaendelea.
First of all, nimemwelezea kama kawaida, nilimwambia kila kitu, but kuna kama vile alikuwa na sita sita, aliona au dada yake sijui itakuwaje, lakini nakwambia kaza roho.
Yaani usingenipa fikra ya kumjaribu huyo mwanamke aone kama nimekuwa nimeangamia kweli.
Sasa mama, bwana mi sielewi kinachoendelea, sijasikia habari kuhusu ule nani ule Sultan.
Kuhusu Sultani usijali kuhusu chochote. Mi nishaongea na Sultani, ashaniambia kila kitu yani. Yaani hapa najua kinachoendelea. Ashaniambia kama nampenda Rahma juu yeye ndo amemuonesha maadili mazuri, amemuonesha kama ni mstaarabu, mtulivu. Licha ya yote siwezi kumlaumu dadangu sababu shida nimejikokotea mwenyewe, mambo niliyafanya mwenyewe, sikujua kujilea, maadili yenye mama amenifunza. Ilifika hatua hata namdharau mama wakati alikuwa ananielekeza njia ya kheri. Kwa sasa kiukweli nimeridhia mdogo wangu aolewe na aliyekuwa mchumba wangu.
Kweli? Dada.
Nimeridhia mama, tamu sijali.
Kaka, mimi ndo nakwambia, najua wanawake wengi wa hapa especially in Africa, Burundi, wakishasikia nina mchumba nje ya nchi, acha. Yaani watakupenda hawajakuona, watakupenda yani haujatoa hata barua wala mahari. Ilibidi tumfanyie ule mpango. Acha, mimi ndo najua kisa nimehangaika. Nimeenda pale na kabakuli nimekaokota barabara. Niko na koho. Ah, subhanallah. Guys, afu kidogo tu niongee English.
Ile ya msinema. So in your opinion, gisi unaona kweli ule dada yake anaitwa nani tena?
Mdogo wake anaitwa Rahma.
Kwa hiyo nimeridhika.
Kweli
Msiwe na wasiwasi.
Shaima, umoja huu niliyezani naimjua. Wewe umeridhia na moyo wako.
Mama, nimeridhia, nimeridhia kabisa.
Moyo umefunguka kabisa, hautoleta hasadi katika moyo wako. Umeliridhia na moyo wote Shaima.
kwa moyo wote kabisa.
Unamwogopa Mwenyezi Mungu.
Mama, nimeridhia mimi. Alafu naomba ruhusa nende kubahari kidogo nikapoteze mawazo, maana nasikia siko vizuri sana kidogo.
Kwenda baharini sio tija. Mimi ningali na swali na kuuliza mara tatu. Hili jambo umeliridhia kwa sababu sisi hatuwezi kubali kitu ambacho kitaleta uhasama ama hasadi baina ya wewe na ndugu yako. Hapana, kwa sababu mme ni riziki kutoka kwa Allah, lakini sitaki baina yenu paingie hasadi ama chuki. Umenisikia? Ila kama wewe unaliruhusu hilo na unasema umeridhia na dini imeliridhia kwa sababu hajakuoa wala hajakuchumbia, mimi hapo sitakuwa na kipingamizi.
Ninakwambia huyo binti, kwanza mkubwa wake aliniambia nanuka nisimsogelee hata kidogo. Ye Rahma alikuja akanikumbatia, akanishika mkono, akaniingiza hadi nyumbani. Afu subhanallah, mbaya zaidi, kabla sijasahau, alinipa maji ya kunywa kwa magoti. Alinipigia magoti chini mpaka mimi mwenyewe namwambia nasikia hivyo, hebu simama.
Just imagine kwa maskini, wewe atakuheshimu kiasi gani sasa?
Labda Mwenyezi Mungu ampangie mdogo wako, lakini Allah muokope Mungu kwa hichi ambacho umekikubali Shaima.
Mama, usiwe na wasiwasi, mimi nimeridhia kabisa. Rahma, na wewe uwe na amani. Kwa sasa naenda kutafuta kijora cha kuvaa siku ya harusi. Hata usiwe na wasiwasi.
Ah, inshallah khair. Yusuf,
Sasa imekuwa kuwaje?
huyu Shaima asitufanye kama watoto wadogo, kwa sababu simuamini hata sekunde. Mchunge anapokwenda kote, mfuatilie. Unasikia?
Ndio.
Fuatilia kila hatua, kwa sababu simuamini. Na hivi ameaga hapa anaenda baharini, wala hata siamini kama anaenda baharini kweli. Ili tuhakikishe kama hiyo ridhaa imetoka kwenye nafsi, asitunafikie
Yaani hapo nitapambana, utafikiri ni mchumba wangu mimi. Hapo lazima uowe. Mimi ndo nawaambia.
Siku zote tumekuwa tunatafuta mtu kama huyo, so we cha kufanya, kaza, pambana, kila kitu vitu viweze kuwezekana. So unajua nimekuzawadia parcele Kigoma. This time ukifanikisha ni Toyota V8.
Kaka.
Ilo na kuahidi V8 yako nyeupe, rangi yoyote utajisikia, anything you want, chenye roho yako itataka.
Brother. Tena ile nyeupe. Subhanallah. Nitapambana. Nitapambana but I don't know.
Yaani nitamfuatilia kwa kila hatua, maana nami kama vile siamini amini vile.
kabisa kabisa.
Hafla tu abadilike hivi.
Yaani mimi ananishangaza sana. Siamini hata mimi.
Hakuna wakati mwanadamu anaweza kabadilika, tumzanie khairi, lakini fuatilia. Na hivi amekwenda, ai, fuatilia.
Ngoja kwanza hata nianze kumfuatilia sasa hivi. Ngoja niende kwanza nione anaelekea wapi. Wala hata hivi hatujui anaenda wapi.
No. Ni kweli, mfuatilie.
Basi baadaye inshallah.
Ah, inshallah. Rahma, kama ni khairi kwako, Mwenyezi Mungu atayatenda kwa njia zote.
Inshallah.
Na kama sio kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie, maana sisi ni binadamu hatujui kinachokuja. Lakini kwa sababu amekuridhia, jiandalie harusi yako inshallah.
Tuombe Mungu ikiwa ni kheri, kama kweli Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuchagulia, haijalishi utaweka jitihada kiasi gani, it's gonna happen, kitakuwa.
Inshallah, inshallah. Sasa mimi nawahi
Acha mimi nipunge upepo maana nina kazi, niko nawaza watu fulani, niangalie mfumo mpya wa internet.
wewe waza, nimeshakwambia. Na ukikosa fikra kumbuka V8.
We, mimi nawaza, wewe kaangalie gari nyeupe. Mimi niko nawaza.
Naenda kutoa order.
Wewe kaangalie gari.
Sawa, bye.
Dada, unataka nini kwangu?
Mganga, chenye kilikuwa kinanileta hapa, nina mdogo wangu ambaye nilikuwa na mchumba. Mchumba wangu sasa akampenda mdogo wangu, nataka nigeuzie mdogo wangu awe chizi. Leo ndo siku yake ya mahari. Yaani mchumba wangu nilikuwa nampenda sana na hela hizi nimezileta. Nampenda sana, sitaki waoane. Yaani nataka nigeuzie naye chizi kabisa.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Kwanza tuone pesa zenye umeleta. Sasa nataka kuuliza kitu kutoka kwako.
Kama kisi nilivyosema, ambaye alikuwa mpenzi wangu hapo kabla amempenda yeye na mimi akaniacha.
Sawa, sawa. Ila inaishi. Acha nikupe dawa. Hiyo dawa ukitumia vibaya utajijua. Dawa yenye nataka kukupa, ukitumia vibaya utajijua. Usiniulize kitu kingine. Unaona hii dawa? Unaiona vizuri?
Naiona.
Nenda, jitahidi. Umetia Ukimaliza kunywa hapo hapo jambo lililotaka itatimia. Nasikia? Mdeme sasa. Mteme. Utamaliza vibaya. Mimi nakijua najutia.
Sasa ilibidi tu nilazimike kupambania hili jambo, na alhamdulillah limezaa kheri ndani yake, lakini pia nalitakia radhi kwa mara nyingine, maana haikuwa kwa kumkashifu binti yako mkubwa wala kumdhalilisha ima kuonesha kama ana tabia mbaya, hapana. Na kila mtu ana yule ambaye Mwenyezi Mungu kamuumbia, kamteulia. So nafikiri kwa kaka yangu haikuwa riski yake, bali riski yake imeandikiwa binti hapa Rahma mwenyewe.
Shukrani.
Asante.
Karibu.
Kwa hiyo ni hivyo tu inshallah.
Karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Jamani, dadangu mdogo wangu mzuri.
Naam.
Yaani, nimekupikia ile chai yenye napendaga, unaijua? Ya maziwa, alafu nimetia vile viungo vyako yani. Hausikii kananukia vizuri. Yaani, nimeingia jikoni.
Yeah.
Yale mafyeli yote nimetia pembeni, nimeingia jikoni nikakupikia tosha.
Mashallah, naona hivi. Mashallah.
Tena usisahau kama ni siku yako ya mahari. Wewe naye sasa, hebu tia tena hata kidogo. Na siku ya mahari unasoma Qurani.
Kwa nini? Dada, hata liwe jambo gani, siwezi kuacha kusoma Qur'an.
Wewe ni wa kwanza.
Kila jambo ukitia maneno ya Mwenyezi Mungu lina baraka zake. Kwa hiyo hata pawe nini, ni lazima tutangulize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kunywa chai sasa, usikie ni tamu.
Shukrani. Nakananukia kweli.
Acha.
Umetia sukari ya kutosha.
Yaani sijui nikwambie acha.
Mashallah, mashallah. Takukumbuka wewe. Nani? Mnanitisha?
Yusuf, mama dada.
Hivi we, hiyo tabia umeitoa wapi wewe?
Chukua hiyo chai unywe.
Wewe tabia za kishetani hizo.
Mama, kuna nini?
Mpe hiyo chai anywe. Yes, amekupikia amekwambia na viungo, mpe anywe. Kunywa.
Subhanallah.
Chukua chai unywe. Sitakrimu umemkrimu mdogo wako. Hebu chukua unywe. Subhana.
Kwa hiyo umekuwa mjinga kiasi hicho. Na unajua alichokifanya huyu binti? Wallahi, laiti nisingesikiliza maagizo ya mama nikamfuatilia huyu binti.
Sasa amefanya nini?
Kama hivi tunapoteza wallahi.
Mimi?
Hebu chukua chai.
Chukua chai huyu.
Chukua chai. Haya, kunywa. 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 Sasa unatetemeka nini? Kunywa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Huu ni msiba mkubwa sana. Imekushinda kunywa?
Sasa amefanya nini?
Chai imekushinda kunywa?
Ongea!
Chai imekushinda kunywa? Rahma, mkubwa wako ametaka kukutoa nafsi. Yaani hii chai kaenda kuchukua ucheo kufanya mwendo wazimu ili usifunge ndoa yako.
Yaani tulisema hana ibada, tukasema haitaki Qur'ani, ili sasa amekuwa mshirikina.
Subhanallah. Dada, umefanya nini?
Amekuwa, niliwaambia ile ridhaa si ya ukweli. Huyu mtoto ni mnafiki. Sasa hivi amevuka mipaka mpaka amekuwa mshirikina. Mwanangu, nilikupenda, nimekulea, nimekukuza, nimejitahidi kuwasomesha nyinyi wote Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kama mzazi. Mwenyezi Mungu aniwekee kwenye mizani ya kheri. Ila kwa hilo ulilolifanya kwangu mimi, wewe si mtoto. Unafikia shirki bila, unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Unataka kutoa nafsi ya mdogo wako mlizaliwa tumbo moja, mkanyonya ziwa ni moja. Hauna huruma wewe mwanangu wewe. Ninachosema toka leo mimi usinithubutu kunifikiria kama mzazi wako.
Mama na
Wewe unataka kulia machozi gani ya unafiki wewe?
Sitaki samahani yako.
Machozi gani ya unafiki yani?
Subiri kwanza mama.
Sitaki samahani yako.
Subiri kwanza. Dada, naomba niambie kwa subiri kaka, subiri.
Laiti ungekuwa mkubwa kwangu ningekuwa nishakupiga kofi.
Jinga mtupu huyu.
Umeamua kufanya ushirikina kweli? Ushirikina.
ni ibilisi tu kanipitia, naomba.
Mimi nimekufanya nini dada?
Umemwona? Umemwona Ibilisi?
Wewe ibilisi ya gani?
Umemwona?
Mtoto adabu, mtoto mchafu na kuchukia na moyo wangu wote. Nasema hivi, toka leo chukua kila chako, nenda kwa bibi yako huko milimani, sawa? Yaani kae kae hata miaka miwili utarudi hapa umefanya toba tunasuha kwa Mola wako, umebadili tabia, umegeuka binti ambaye namjua. Kinyume chake, sitaki kukuona fi dunia wal akhirah. Kama hautobadilika ukafanya toba kwa Mola wako, sitaki kukuona fi dunia wal akhirah. Wewe si mwanangu. Na riziki Allah ndiye anaipanga. Kama Mungu amempangia huyu mume ataolewa tu, hata ufanye vigezo gani. Mpaka unataka kumuoa ndugu yako, unataka kumuoa ndugu yako wewe, mjinga. Acha ikunguze wewe, acha ikunguze, acha ikunguze. Unataka kumuoa ndugu yako wewe, acha ikunguze wewe mwenye nayo, mjinga mtu. Unataka kumuoa ndugu yako, kumtoa nafsi, ikunguze chai hii ambayo unataka kumweka kwa mizani. Unataka kumuoa ndugu yako.
Hebu kaa kimya.
Kaa kimya, kaa kimya. Kaa kimya. Kachukua kila chako utoke. Ondoka. Eh? Au sikia taibu. Unataka kutoa nafsi ya ndugu yako.
Subhanallah.
Hatima ya Husda, huyu ndiye mwisho wake. Hebu ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka. Yusuf, mfate, hakikisha kila chake ametoa meno. Sitaki kumuona. Mfate kabisa kila nguo yake, kila kitu atoe ndani kwangu. Siwezi kuishi na mtoto kama huyu.